Hiyo shot wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakati kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamechukua kwa mfuko kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Na siku hata natumia simu.
Uliwaambia wewe ni mwanahabari?
Na wameambia vizuri sana. Pia ndio hii badge niko nayo, wanaijua vizuri sana. Mwenye macho ambiwe angalie.
Lakini they mishandled it very bad.
Wamekupiga? Wamenipiga ni GSU officers.
Twende hapo.
Huyu eyewitness.
Yes.
Kuja, kuja, kuja eyewitness, kuja hapa.
He has been,
Kuja, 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 simama hapa, simama hapa tena. Zungumza tu.
Angalia kamera.
Angalia, angalia kamera.
Jina.
Kwa majina naitwa Jackson Kitambi Mugazia. Na sijapenda hiki kitendo cha mwanamedia venye amemishandoliwa, amemanhandoliwa na watu wa GSU. It is very bad. They have even spoiled the properties, even the flash disk, the camera ni kama imevunjika. Wamemvurutanisha hata arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa sober, sio kama umekunywa pombe, na hata walikuwa wananuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad. Na hata vitu zake hawajamrudishia na ako hapa. Mnafaa mfuatilie, you must condemn that.
Umejionea.
Nimeona. It's bad. Sasa kama yeye anafanyiwa hivyo na wewe pia ni mwana media, what will happen to you? It is bad. We have to come against this activism ya kutesa mpaka hata kudhulumu media. And media is our voice. This media is what can only help us. He's coming here to ship us. Anataka kutupea kazi kwenda Qatar hapa, anatupeleka Middle East kwa slavery. Pastor amelipwa, tuandikishe majina hapa tuende Middle East. Sasa wakati sisi tumekuja tuandikishe hiyo kwenda hiyo kazi, ndio wanafukuza media na kupiga watu kienyeji. Akishikwa Kapande, mimi tena unataka kuniarrest mimi, na mimi kamera wewe ndio namtetea apate kamera yake. Mimi nimeona tu. Mtu wa media amenyang'anywa kamera na watu wa GSU bado.